Na huku hayo yakijiri, waziri wa kawi Opiyo Wandayi ameahidi kuhakikisha kuwa mpango wa uwekaji kumradhi umeme kote humu nchini umeafikiwa.
Wandayi alisisitiza kuwa hatua hiyo itatekelezwa kwa ushirikiano na kampuni ya Kenya Power na shirika la umeme mashinani na nishati mbadala REREC.
REREC.
REREC. Kumradhi.
Akiongea katika kijiji cha Nyamchodre, Awendo, kaunti ya Migori, ambako makazi 305 yanatarajiwa kunufaika na mpango huo, Wandayi alikariri kujitolea kwake kuhakikisha kwamba maeneo yote humu yameunganishwa kwenye mtandao wa kitaifa. Aliahidi kushirikiana na taasisi zingine kuongeza kiwango cha maeneo yaliyounganishwa kwenye mtandao wa kitaifa na kupunguza matatizo ya mara kwa mara ya umeme.
Apart from these last mile connectivity programs, which we are rolling out, we have got mega projects that are geared towards ensuring that we have got steady supply of electricity in this part of the country, the southern Nyanza region. And we are focused on ensuring that these projects are completed within the shortest time possible to address the issue of power shortages in this region.
Mkurugenzi wa shirika la umeme mashinani na nishati mbadala, Dr. Rose Mkalama, alisema kwamba uwekaji umeme katika maeneo ya mashinani ni muhimu katika kuhimiza ukuaji wa uchumi katika sehemu hizo.
We continue urging you to allow us to come through your villages, to come through your farms, allow us to connect electricity, because this electricity is going to bring around socio-economic development to you. It is going to benefit you and future generations to come. We are committed as an organization to ensure that we extend electricity to both the constituencies that are within the grid and even the constituencies that are far away from the grid. And we are going to ensure that within the financing and the budget that is allocated to us, we shall do project implementation efficiently so that we can reach every corner of this country.
Wakati huo huo, meneja mkuu wa KPLC Kennedy Owino alihimiza jamii za mashinani kulinda miradi ya serikali dhidi ya kuharibiwa, akisisitiza kwamba kulinda miradi hiyo kuna manufaa ya kudumu kwao.
We have had instances of vandalism, conductor being stolen, and sometimes when this is done, people don't own the asset. This is your development, and I want to urge you that please take care of it.
Christine Matunda, Dira ya Magwiji.